Mambo ni aje? Umetoka mbali au wewe ni yule wa Tabulele? Lakini headline iliyopo mjini sasa hivi na inayoendelea kutrend huko mjini ni tumetoka mbali. Unamjua Misso Misondo? Mmepigaje hapo? Sisi tulipopiga leo tumebahatika bana kupiga kwa Baby Meli. Meli OG mwenyewe anakuambia tuko live, matukio yake yote huwa anahakikisha bana yako live. Hatujui huwa anaipeleka saa ngapi. Leo atatuambia. Tupo naye bana hapa studio za Wisport, na kubwa hasa tupo kupiga naye story za kimichezo, lakini pia usisahau sisi tunaangazia anga za kijamii, kwa hiyo tutagusia kote kote. Atuambie tu leo kapigaje? Misso Misondo, mambo vipi?
Safi kwema.
Shwari, uko fresh?
Niko good kabisa.
Bana, umemwona leo Misso Misondo?
Nakwambia tumetoka mbali kwa kweli. Tumeamua tu kumfuata DJ mpaka kwenye ofisi hizo za Simba moja kwa moja. Yaani hatuna baya.
Mlikotoka ni mbali.
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ na DJ yetu wenyewe unamjua. Ukiacha Misso Misondo tunasemaje la kafu. Naona ameamua ile Misso Misondo aimiliki mwenyewe.
Aivaa yeye sasa.
Yaani afu kizingatia ni watu waliotoka njia ya kwao. Kwa hiyo yani
Mtwara.
Kwa ana baya, na unajua sasa hivi jambo liloko mjini lina trending ni tumetoka mbali, DJ umepigaje hapo?
Umepigaje hapo?
Wewe Misso Misondo. Kwa hiyo sasa yani amewini, amewawahi kabla hawaja nini, kabla hawajachuja. Unajua siku zote sasa hivi ashawapa umaarufu zaidi wale tena so tumetoka mbali. Yani umepigaje hapo?
Huyo DJ sasa.
Atakwambia mnyama nimepiga kimnyama mnyama sasa hivi.
Umejiongeza hapa wewe.
So mchezo.
Kwa kumbe hapo umepigaje, wanapiga kinyama mnyama.
Kimnyama mnyama, kimnyama mnyama. Yaani ndio hivyo sasa Jumamosi inapigwa kimnyama mnyama. So umepigaje hapo? Kimnyama mnyama washapata jibu.
Sema mmekuwa janja kujiongeza baada ya Tabulele, mmeona nyie mpigeje hapo sasa, mmepiga hapo hapo.
Yaani ukiacha yote 9 10, tuna msemaji ambaye ana akili nyingi, ambao akilala akiwaza kuna akilala akiamka kuna kitu anakuwa amekijenga kwenye akili yake. Yeye mwenyewe anajua vitu gani wanasimba wanahitaji na vitu gani ambavyo vinaweza kuchagiza kupitia hizi burudani zetu za kushangilia mpira. Na ukizingatia mbele yetu tuna mechi kubwa. Kwa hiyo utofauti wa aina gani? Hamasa tumefanya sana. Lakini tulikuwa hatuna hamasa. Umepigaje hapo DJ? Kimnyama mnyama, tulikuwa hiyo mpya.
Ndio.
Hapo ni watu ambao wameingia mjini kwa kasi na ni watu ambao wamekaa kitamaduni. Yaani kistaili ya pekee yao. Hata ile sijui Tabulele la haina hata mvuto.
Haina mvuto ile. Ni kama ilipoa hivi.
Wewe ulionaje kwanza? Mimi kwanza sijamuona mpaka muda nimuone hapa.
Hujamuona? Alikuja Mkapa bwana.
Lakini wewe uliona hiyo mwamko wake ukoje? Unajua watoto vile ambavyo wamepooza.
Mapokeo yalikuwa vile ambavyo wananchi walikuwa na
Yes, ndivyo eh? Mapokeo yalikuwa vile ambavyo mapokeo yalikuwa vile ambavyo wamepooza.
Mbona kama unanijibia?
Lakini sisi Watanzania tunajua vitu ambavyo tunapenda. Tunapenda vitu vya kuchangamka, vitu vya kuhamasisha. Yaani sasa hivi ukitaja miziki ambayo Dar es Salaam ina hit sana ni mfano wa singeli, mfano wa kitamaduni.
Ndio mziki wetu
Kwa wale Misso Misondo wamekuja na style yao ya pekee yao. Na ile style imefanya yani inavutiwa. Yule DJ alikuwa ni wa kijijini huko. Yaani akipiga watu wanajikusanya huko walikotoka, wengine wana vilemba, wengine wako peku, wengine wako nini, wengine wako vile.
kabisa. Bana.
Yaani full burudani.
Kuna watu ni mastaa kwenye maeneo yao lakini watu hatujui ujue.
Lakini hatujui. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa usimkatie mtu tamaa Kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Leo hii Misso Misondo yuko ndani ya ofisi za Simba. Yuko
Hivi pengine labda kuna watu walikuwa wanamkatia tamaa Misso Misondo.
kuna watu walikuwa wanamkatia. Kwanza kuna watu walikuwa hawaelewi nini anafanya, lakini Jumamosi tutaelewa nini anamaanisha.
Shughuli itakuwepo kwa Mkapa.
Yaani kabla ya kwa Mkapa tutakuwa za Kiemu kwanza, Mbagala hiyo.
Mbagala moja hiyo.
Yaani ile Mbagala itaenda kwa alafu sasa eneo lile ambalo ni la Waswahili wenyewe. Unajua Mbagala ina watu. Alafu ina watu
Bana, unajua watu wa kusini kituo cha kwanza huwa wanakiweka Mbagala.
Mbagala. Kwa hiyo sasa ile Mbagala imebeba watu wa matabaka yote. Kwa hiyo Misso Misondo wanavyoingia pale Mbagala, kwanza mpaka wao wenyewe watakuja kumshangilia. Kwa sababu
Kwa hiyo Simba mnachokifanya ni kama mna overtake hivi.
tuja overtake hivi vitu vizuri waga vinaanzia nyumbani kwetu, wengine wanakuja wanaiga tu. Kwani hata hamasa ilianzia wapi? Kwani hata hamasa ilianzia wapi? Ilianzia Simba, watu wakapiga kelele, oh bwana, we mtu, watu wote wanamjua Kibu, watu wote sijui wanamjua nani. Wewe utazungukaje mitaani sijui kaambie Kibu sijui ufanye nini? Mambo watu. Mwisho wa siku mambo akawaje?
Lakini kizuri si vibaya kuigwa.
Kizuri kinaigwa, lakini pia utakuwa ujivunie kizuri chako kimeigwa.
Hilo ni unatembea kifua mbele.
Muhimu sana kutembea kifua mbele.
Bana we.
Misso Misondo.
Huko kwenye mnapigaji huko inaingia mpaka kwenye dirisha dogo la usajili. Pru mpaka Maka nasikia tetesi bana, oh kuna huyu alitumiwa nauli, Akasafirishwa, zinasadika amevuka samaki kule anakotoka amevuka samaki. Sijajua kama ni Zanzibar, inasadikika kukavuka samaki, lakini sasa nauli mlituma ninyi, lakini alikokwenda siku ambako alitakiwa kufikia.
Mimi naona hayo maneno tu na tetesi, lakini ninachokijua mimi dirisha dogo Benchika mwenyewe ndo anasajili.
Bana,
Sio mtu mwingine. Yeye hilo ndo kuliishi na utakuja mwenyewe mtaalamu wa matokeo mwenyewe.
mtaalamu wa matokeo mwenyewe.
Yeye amekuja, amekuta timu, amekuta wachezaji, amekuta timu ishasajiliwa iko full. Lakini ana nafasi ya dirisha dogo kuamua kipi kinahitajika na kipi hakihitajiki. Haya maneno sijui mtu kakanyaga samaki, sijui kavuka maji, tulikuwa tunamtaka, sijui imekuwaje. Alafu sasa sisi sasa hivi wachezaji wa huyu alikuwa anatakiwa unamzungumzia, mimi nafikiri mchezaji wa ndani Wa ndani.
Huyo wa ndani
Kwa kama alikuwa anatakiwa nini na nini, alafu pia ni mtoto mdogo ambao pia alikuwa anatakiwa kuja kujengwa. Alikuwa ingii moja kwa moja, yani ile indirect ehe.
kwenye kikosi.
Ndio maana nikasikia watu wengi wanamfananisha sijui ni mbadala wa Feitoto, sijui ni nini nini, moja mbili.
Wanasema anajua kuliko Feitoto yule.
Angekuwa anajua kuliko Feitoto asingekuwa huko nyumbani kwao sasa hivi.
Asi ndio maana amekuja kwa wakati wake umefika.
Yani usiseme anajua kuliko Feitoto. Feitoto yuko ligi kuu, yeye hatujui mpaka muda anachezea timu gani. Kwa hiyo sasa, yani tuwekane tu sawa kwamba usajili wa safari wa dirisha dogo huko chini ya Benchika, yeye ndo atakayeamua nani anastahili na nani hastahili. Kwa hiyo yote 9 10 tumwachie afanye kazi yake.
Kwa chopokee kwanza.
Wala msipokee.
Atuendelee.
Wewe tuendelee, tunaweza kumpigia kawa hewani. Naye akawa anatusikiliza.
Yawezekana ikawa simu ya hela afu kaacha maokoto katikati ya interview, inakuwa tumekuvunjia heshima bwana. Maokoto ni muhimu, si ndio?
So simu ya maokoto.
Hiyo sio simu ya maokoto.
So simu
Sweetheart amepiga simu hapo. Bwana, ya moyoni.
unanichoma ya moyoni, ya moyoni.
Bwana, nakwenda kwenye mchezo wa marudiano. Ni mchezo ambao hautakuwa mrahisi kwa sababu mechi za klabu bingwa hususan kwenye hatua makundi kutafuta robo huwa zina matokeo ambayo yasiyotabirika. Simba mna alama 2, alama ambazo kama mngechanga karata vizuri dakika za mwishoni pengine zingewasababishia muwe na 3, Wydad ndo angekuwa anashikilia mkia. Mechi unaiona inakuwa na ugumu kiasi gani? Kwa sababu alama 3 zinahitajika zaidi kuliko kitu kingine chochote katika mchezo huu.
Yes, cha kwanza hii mechi inayofuata dhidi ya Wydad mimi naamini kama ndo finali yetu pale, ndo itaenda kutuamulia kwamba mustakabali wa mbele yetu ni ipi. Kwa sababu mpaka sasa hivi umesema tuna pointi 2, tushacheza michezo mitatu, nafikiri tuna pointi 2, tumepoteza mechi moja, tumesuluhu mechi 2. Lakini pia uzembe mkubwa tuliofanya ni mechi ya kwanza dhidi ya ASEC, ni mechi ambayo ilikuwa wazi, tulikosa matokeo, tukapata pointi 1. Lakini pia ukiangalia mechi ya pili dhidi ya Dynamo. Sorry, Jwaneng, mechi ya Jwaneng.
Jwaneng Galaxy.
Na ni mechi ambayo pia kikosi kiliweza kubadilika, hakikuwa usawa wa kucheza na kama ulivyocheza mechi ya kwanza. Lakini mwisho wa siku nayo away tukapoteza, tukapata pointi 1 ambapo tulitarajia kupata 3. Kwa sababu mara nyingi Jwaneng nyumbani kwake waga tuna wepesi fulani wa kupata nini matokeo, lakini mwenyewe akijaga nyumbani ndo anatubadilishia, anatugeuzia kibao kama anataka kulipa.
Matokeo panakuwa pagumu. Meza inapinduka vibaya.
Ehe. Kwa hiyo naona kama ulikuwa ni mwanzo ambao sio mzuri sana kwetu, na mechi ya juzi dakika za jioni sana kabisa tukaweza kupoteza mchezo ambao pia ulikuwa ni mchezo wa matumaini kwetu, hata tungeondoka na ile pointi 1, Wydad angezidi bado kubaki na pointi 1, isingekuwa inatupa nguvu ndogo sana, na sisi tusingekuwa mwisho kuburuza mkia. Kwa yote kwa yote, hii ndo mechi kubwa, mechi ya fainali. Nafikiri tutakapomfunga Wydad, nafasi bado tunayo, lakini tunao kuendana na hii mechi ya mbele yetu. Kwa hiyo naamini tukimfunga Wydad tutakuwa na pointi 5. Tukiwa na pointi 5 tutakuwa tumebakiza mechi 2. Lakini wapinzani wetu nao Wydad atakuwa na pointi 3. Nafikiri hatujui wale wawili juu watakuwa wamemalizana vipi, kwa sababu mmoja ana 4, I mean, si ndivyo? Mmoja ana 4, mwingine ana 7. Na lolote linaweza likatokea. Endapo sisi tutamfunga Wydad, sidhani kama Wydad atakubali mechi zote mbili zile hapoteze.
Apoteze.
Atahitaji kutafuta matokeo. Kwa hata yule mwenye 7 naye anaweza ukashangaa wale wawili wa juu wakaja kutufuata nyuma. Nafikiri pia Wydad ni timu kubwa. Ukizungumzia timu kubwa Afrika ni kama timu namba 2 mimi naizungumziaga. Namba 2, namba 3 itoe kwenye top 3. Tukimwacha bingwa kabisa Al Ahly, amekuwa ni mtu ambaye anakitetea sana kile kijiti chake cha Afrika. Kwa hiyo nafikiri Wydad hatakuwa mwepesi vile. Kwa hiyo nayo pia inaleta ugumu wa mechi kwa sababu matumaini ameyapata juzi na ndo ameinukia kwetu. Kwa hiyo mechi mbili zilizoko mbele, mechi tatu zilizoko mbele yake ikiwemo na ya kwetu, nafikiri atakuja kitofauti. Lakini sisi kama wenyeji inabidi iwe ni advantage kubwa kwetu. Sina shaka na mwalimu kuzicheza karata zake toka ameingia kwenye kikosi. Tumeona hata fitness ya wachezaji imebadilika, mpira unachezwa unaonekana kabisa. Mechi ya juzi tumetengeneza nafasi kadhaa, hatukuweza kuzitumia. Lakini mwisho wa siku unaona wachezaji wanacheza ile jihadi, wanapambana. Na nafikiri mfumo wa kikosi kimebadilika. Sasa hivi mwalimu naona anaanza na Onana, Chama anabaki nje, lakini yote 9-10 anacheza na striker wawili, anaweza akaanza na Baleke, mara pili Firi akaingia akaendeleza kwenye kikosi. Lakini hata ukuta wa nyuma nafikiri umeimarika kidogo. Ila tunaenda kwenye mchezo wa Wydad tukimkosa Kanuti, nafikiri ana kadi za njano. Kwa hiyo ni nafasi pia Mzamiru nafikiri kuanza kwenda na kumuonyesha mwalimu kile alichokuwa nacho, kwa sababu toka mwalimu amefika nafasi yake imekuwa ni finyu sana kupatikana kwenye kikosi.
Na kumuonyesha mwalimu kile alichonacho. Sahihi.
Kwa hiyo yote 9-10 tuna Fabrice Luamba Ngoma, tuna Mzamiru Yasin. Nafikiri katika nafasi ya katikati hatutakuwa na pengo vile la kumkosa Kanuti, kwa sababu hata Mzamiru nafikiri kiungo punda yule inajulikana.
Kazi yake inajulikana.
Mara nyingi anapokuwa kwenye kikosi hakuna asiyejua umuhimu wake. Kiungo mshambuliaji, na kuna wakati ikimstahili kurudi nyuma kukaba, anarudi kusaidia mashambulizi yakiwa ni ya kasi sana. Kwa haitakuwa mechi rahisi na haitakuwa mechi ngumu sana, kwa sababu pia ni wenyeji na Wydad wanatufahamu, walikuja nyumbani tukawafunga, lakini pia tumeenda kwake tumepoteza mechi mbili, lakini tumepoteza sio kwa udhaifu ule, sio kwa uzembe, tumepoteza kwa tumefanya kazi kubwa, lakini unajua kupoteza ile kwa bahati mbaya. Kwanza zile dakika zilikuwa zishaisha, ni dakika za mwisho. Na ukiliangalia kundi bado tuna nafasi. Nafasi yetu iko kwa namna moja au mbili, kwa sababu ASEC ana pointi 7, anafuata Jwaneng ana pointi 4, Wydad ana pointi 3, Simba ana pointi 2.
Jua nini
Kila timu ina michezo mitatu mkononi. Tunakutana na Wydad, tunatafuta ushindi wa pointi 3, tutakuwa na 5. Wydad atabaki na 3. Hiyo nakupa tu hifadhi. Wydad atabaki na, hizo ni hesabu zangu.
hizo ni hesabu umezianza hapo.
Wydad atabaki na 3.
Pale pale atashuka chini.
Wydad atashuka chini, atabaki na 3. Kule hatujui nini kitatokea, nani atashinda kati ya wale wawili.
Watajitafuta wao sasa.
Watajitafuta wao, lakini wakipata suluhu itakuwa ni vizuri zaidi. Mmoja ataenda 5, mwingine ataenda 8. Wakienda 8, Wydad hatokubali kupoteza mechi zile kizembe. Kwa hiyo wote wawili zile pointi, mimi naamini wote wawili ile ndo mechi yao ya mwisho kupata matokeo.
Ile ndio fainali.
Ile ndo finali yao ya mwisho kupata matokeo. Kwa hiyo tutarudi hapa, Simba ataitaka pointi 3 mbele ya Jwaneng nyumbani. Na hatutoruhusu kuacha zile pointi kwa sababu ndo zitatupeleka sisi robo finali. Lakini yote 9-10 mpaka tunaenda kucheza na ASEC. Nafikiri hizo mechi za Februari amini, tunaenda kucheza na ASEC, timu tayari itakuwa iko super, yani inalambika kama sukari. Pale ashapata ile cream yenyewe.
Mwalimu amepata ile cream yenyewe.
Kwa hiyo pale hatutoenda tena kukubali ASEC tumwachie pointi. Nyumbani kwake tutahitaji pia pointi 3. Hapo tutakuwa tunahitaji ni pointi ngapi? Moja tu kwenda kufuzu, lakini tutahitaji sisi pointi 3.
Moja tu.
Tukihitaji pointi 3, wale tayari watakuwa mbaki na matokeo yale yale.
Pale pale walikuwa
Pale pale walipo tunapoachia mechi ya hii ya raundi ya 3. Mimi niamini leo hii mechi ya kwa raundi ya 3 ndio finali yao, yani anayefaulu pale ndo amemaliza mwendo. Kama ASEC atafaulu pale ndo ataenda kumsubiri mshindi atakayerudi nyuma ambaye ni Simba kwenda nafasi ya pili. Lakini ikitokea ameenda pale ameboronga kwenye yale matokeo, akumbuke Wydad akishinda mechi zake mbili anakuwa na pointi jumla ngapi? Jumla 9. Akiwa na pointi 9, Simba tukishinda mechi zilizoko mbele yetu, tukishinda mechi mbili tunakuwa na pointi ngapi? Pointi 7. Tukishinda mechi mbili na pointi 6. Ukiongeza na hizi mbili tunakuwa na pointi 8. Kwa hiyo ile suluhu moja tu tunaitaka. Kwa ajili ya pointi ngapi? Ya pointi 9. Sasa Wydad hawezi kutuzidi magoli kwa hizo mechi mbili, ni uongo.
hana uwezo wa kuwazidi magoli.
Hana uwezo wa kutuzidi.
Bana, mimi nisalie hapo hapo kwamba kwa Wydad hawezi kuwazidi Simba magoli.